Poa poa.
Wazima.
Sisi tuko fresh.
Bwana, siku ya leo Mungu awajalia, hali ni shwari na wengi wamejitokeza. Na niliangalia kati ya wale waliojitokeza ndio nyie hapa.
Ndio.
Hebu tuzungumzie siku ya leo dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba.
Aha.
Mna maoni gani ndani ya mchezo huu?
Sisi kama wana Simba Sports Club, kama unavyotuona hapa, chama kubwa, unaona ni timu ambayo iko vizuri kwa kila kitu. Tumekuja hapa sisi kwa kuja kuchukua pointi tatu muhimu.
Basi.
Yanga kama Yanga, hatuifikirii Yanga. Yanga tunaona kama vile watu wadogo. Ni kama tunacheza na ndanda. Yanga ni timu ya kawaida kwetu sisi. Hatoki hatoki. Anakula hizi mbili hizi vidole viwili. Hana ujanja kwetu sisi.
Aha.
Oya, kukosekana kwa Chama vipi?
Aha, Chama kama Chama, yale maswala ni mambo ya kiufundi, afu isitoshe ni mbinu za kumdhoofisha mpinzani. Hata unapoenda kupigana vita, unasema bwana, mimi naenda kupigana vita huku, lakini silaha zangu nyingine nimepungukiwa sina. Chama yupo, kikosi kamili kipo. Hata kama Chama tuone ni mfano tu, akiwa hayupo, wachezaji wengi wapo wanacheza namba ya Chama.
Na ataingia.
Simba imeenea, ndio maana kwamba sisi tuna kikosi kipana. Msio na tatizo kusiada Simba kapoteza mechi mbili, sisi ndio tunajua tuko tunamtoa mtu kafara. Tuna jambo letu leo. Nafikiri umeangalia kwamba baada ya kuwa mechi mechi mbili hizo tulifanya nini? Kala mtu tano, ikaja kufuatia mtu kala mbili. Wewe mwenyewe umeona tumechezwa fujo sana, tumetulia.
Kikosi iko vizuri.
Sisi tuko vizuri.
Na shughuli inaendelea, shughuli inaendelea.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe uzungumzie kwamba kocha alivyozungumza jana kwamba baadhi ya wao wachezaji ambao hawatakuwepo imewanyong'onyeza au baadhi au kama hao hawatakuwepo basi hakuna kitakachoendelea mpaka wawepo matokeo leo.
Utopolo ndio wamejipa moyo.
Kwanza
Sisi wana Simba, sawa, tunalijua tunalolifanya. Kuongea kwa kocha kama kocha, anaweza kaongea hivyo kochi, kwa mbinu fulani. Unapoenda kupigana na adui hauwezi ukatoa mbinu zako zote, hiyo haipo. Ila kikosi kamili tunajua si wenyewe wana Simba. Sisi ni wanachama, sio shabiki wa kubahatisha. Ndio maana unapotuona kama hivi na mdoli wetu hapa. Sisi tunashinda hii mechi na kikosi kiko vizuri.
Simba siku zote haina mapungufu.
Mwamba Lusaka, Chama yuko ndani ya nyumba kama kawaida.
Wewe na Simba siku zote haina mapungufu.
Mambo vipi?
Acha safi.
Naona full umejiweka full.
Fulu mziki, fulu mzuka, fulu.
Rangi zimekaa.
Yaani kama unavyoona zimetulia mahala pake.
Hiyo ina maana gani?
Hii si ishara ya upendo hii ndugu yangu. Wewe hujui. Kwa sababu sisi tushajipanga kuja kwenye shughuli na hii shughuli leo lazima itumie.
Okay.
Kazuchu.
Kama leo mkiingia uwanjani na Chama akaonekana, hii mnaichukulia vipi kwa mwalimu?
Kwanza sio kama, yani sisi kuingia uwanjani lazima tuingie na Chama ataingia na show lazima wataiona.
Mwalimu amesema hayupo.
Hiyo ni mwalimu kasema.
Hizo ni mbinu za kivita baba.
Hiyo ni mwalimu kasema. Ila sisi naamini Chama yupo na Simba ipo. Sawa?
Kama mbinu ya uoga. Inaweza kawa kama mbinu ya uoga.
Sio mbinu ya uoga. Huwa siku zote Simba anapofanya mambo yake lazima kwanza afiche makucha. Ila wakati wa shughuli kucha zinakunjuka. Kwa hiyo hapa leo shughuli ipo.
Wao wamesema kwamba wana ukuta wa chuma, Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro.
Wale Coastal Union walikula goli 8. Beki wao ni huyo huyo Mwamnyeto. Kwa hiyo sisi tutakuwagonga wale ni kawaida. Wasitegemee kwamba eti sijui wamemchukua Mwamnyeto waizuie Simba. Tunawapiga na watakula nyingi za kutosha.
Au sio? Shukrani sana.
Asante.